Matukio mengi ya ajali ni sababu ambazo zinaweza zikazuilika, na madereva mnao mchango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba ajali zinaisha. Moja ya jukumu lenu ni kuhakikisha kwamba mnazingatia sheria zote za usalama barabarani. Ajali nyingi za barabarani zilizo nyingi zinasababishwa na mambo makuu mawili: mwendo kasi na kutokuwa mwangalifu barabarani. Sababu za ubovu wa gari kwetu sisi mkoa wa Kigoma ni kidogo: mwendo kasi, kutokuwa mwangalifu. Wewe unaona kabisa kwamba alama ya barabarani hapo unatakiwa uende mwendo wa 50 kwa saa, unaenda 130. Unaona hapa kuna kona kali, usi overtake. Wewe una overtake, unaenda unakutana mwenzako kule. Sasa madereva ndio mna nafasi kubwa ya kupunguza hizi ajali, na sasa hivi tunachukua hatua mbalimbali kukufungia leseni. Tukikufungia leseni na kuumiza wewe mwenyewe, kwa sababu si ndio kazi yako. Lakini pia uendeshaji wa kujihami, dereva anatakiwa arekebishe makosa ya dereva mwenzake. Wewe unaona mwenzako kakosea na wewe unang'ang'ana huko huko. Na dereva wa mabasi tunamtaka awe makini zaidi, kwa sababu anabeba roho za watu. Ninashukuru kwamba hapa Kigoma angalau hatuna matukio makubwa sana ya ajali, si ndio? Angalau. Sasa nachowaomba sasa hivi nawaomba, lakini likitokea hatuombani tena. Ninachowaomba muwe makini barabarani, muepuke mwendo kasi, mzingatie sheria za usalama barabarani na muhakikishe kwamba mnafika salama. Haya magari ya mwendo mrefu, kwa mfano hapa Dodoma, hapa Arusha, hapa Dar es Salaam, hapa Mbeya na kwingineko, lazima gari ile madereva wawili. Nyinyi wenyewe mnajua kuna kuchoka. Ukishachoka, akili kishachoka, lolote linaweza kutokea. Na ndio maana tukaweka huo utaratibu, madereva wawili, tena madereva ambao ni competent. Sasa kuna madereva wengine sijui kwa sababu ya ubahili, sijui kwa sababu ya nini, konda naye ni dereva. Kuna gari moja tuliwahi kuikamata, konda ni dereva, hata mkataba wa kazi unaonyesha ni konda. Wewe dereva unamwachia konda gari. Tulimpeleka mahakamani yule. Hey, yule dereva tulimpeleka mahakamani. Wewe unajua huyu ni konda, eti maelekezo ya tajiri. Sisi hatujui. Wewe si dereva. Matokeo yake huyu amepewa konda, amepewa gari, ameenda kusababisha ajali. Sasa hiyo haiwezekani. Tumeelewana jamani? Ukiona unabanwa, tupigie simu. Unaweza ukawa huna uwezo wa kuongea na tajiri wako. Tupigie simu, tutakusaidia na utakuwa umetusaidia na utakuwa umesaidia wananchi wetu kuepusha ajali. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Namba yangu ya simu. Tunatoa elimu kwa madereva wote wa mabasi, wa malori, wa bajaji na wa pikipiki, na walio wengi wanatusikia, lakini kama nilivyoeleza hapa, nimewaeleza madereva wawe makini barabarani. Ukiwa makini barabarani, mita 100 kama unatembea mwendo wa kilomita 60 kwa saa, 50 kwa saa, utamuona mwenzako alafu utapunguza mwendo, utakuwa umeepusha ajali. Kwa hiyo wakiwa makini barabarani, ajali nyingi zinaepukika.